Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jina naitwa Antoni Matope, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kitanga. Mimi kwa awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kupokea dua zetu na maombi yetu kutokana na changamoto yetu ya elimu kwenda kupata mbali zaidi. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upambanaji wake kwa kuhakikisha wananchi wa Tanzania wananufaika na matunda ya nchi yao. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Suleiman Jafo, lakini pia Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Msimbo ndugu Mbegu, lakini pia timu ya wakuu wa idara wote wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, kwa sababu hii shule ingeweza kujengwa sehemu yoyote ile katika hii wilaya ya Kisarawe, lakini imependekezwa ije hapa Msimbo. Lakini pia hata Msimbo kuna vijiji vingi, lakini mwisho wa siku shule imekuja Kitanga. Kwa hiyo niwapongeze sana wakuu wa idara, mwisho wa siku mambo yanaenda sawa. Shule kwa hapo awali tulikuwa tunatumia Msimbo na ni na umbali kama wa kilomita 16 na kuendelea. Kwa hiyo zaidi ya miaka 10 tulikuwa tuna plani nyingi ili mradi sekondari iwepo hapa karibu iweze kutusaidia watu wa Kitanga, Luangai, Maguruwe, ili mradi tuweze kuepuka huu umbali hapa. Kwa hiyo tumeanza harakati kwa namna nyingi sana. Tulianza michango ya kawaida, mwisho wa siku tukaanza hatua ya foundation, lakini bado ilikuwa tunakwama kwama. Nadhani hali za wananchi wetu ni chini sana. Lakini nilijaribu kuongea na mheshimiwa mbunge sana. Mwisho wa siku akaniambia, bwana mdogo usiwe na haraka sana, mambo yote yatakaa sawa. Na kweli mimi mambo nayaona yako sawa. Na mwisho wa siku hadi singenge imelia hapa, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, tumeruka vya kutosha. Kwa hiyo mimi nina furaha zaidi. Tena nafurahi hususa Kitanga sasa inang'ara. Ipo kweli, wapo wananchi waliosomea katika taaluma hiyo ya elimu, lakini pia niombe serikali pia iangalie kwa wakati mwingine, ama itakapotokea hizi fursa za ajira, basi waweze kuwaajiri katika hizo ajira mpya, walau nao wanufaike, hususa wakazi wa eneo husika ili la Kitanga. Itasaidia pia kutia moyo hata kwa wananchi hawa wa kawaida ambao hawajui zaidi yani thamani ile ya elimu. Kwa hiyo akiona mwenzie kweli alisoma mazingira haya haya, lakini mwisho wa siku amekuwa mwalimu. Kwa hiyo hata jitihada za elimu nadhani hususa itakuwa katika Kitanga, Kisarawe na mkoa wa Pwani kiujumla.
Hilo nalizungumzia kiujumla, ningependeza zaidi kwa sababu wapo ambao wana mafunzo ya ualimu na wamekosa kazi. Kwa hiyo kutokana na hii shule kuwa mpya, basi ilikuwa vizuri zaidi wale ambao hawajapata ajira na wenyewe waingie katika ajira mpya ili waweze kufundisha watoto wetu hapa.
Jina naitwa Esther Raphael, ni mkazi wa kijiji cha Kitanga. Mimi pia kwa taaluma yangu ni mwalimu wa sekondari. Nimehitimu shahada ya ualimu wa sekondari kwa masomo ya historia na Kiswahili. Pamoja na hayo, nimepambana kweli kweli kuomba nafasi, lakini imeshindikana. Ama kwa upande mwingine ni kwamba nafasi labda haikuwa upande wangu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba kama serikali, kama viongozi, watu husika, ngazi mbalimbali, wanifikirie kwa sababu nimepambana, nimeumia kuhakikisha kwamba tunapata hii shule hapa, ili mradi na mimi basi niwe miongoni mwa wale ambao watakuja kutumikia shule yetu hii ya sekondari. Na pia kwa upande mwingine nilikuwa nina wazo kwamba Januari utakapoanza basi niende pia kujitolea, lakini kama pia itawapendeza basi naomba muniajiri, yani munipe ajira ya kudumu hapa hapa maeneo ya nyumbani ili niwe karibu pia na familia.
Mimi naitwa Saidi, ni shehe. Ni swala zuri, serikali, Rais Samia atufanyie ubora ambaye na wale vijana wapate ajira. Kama mwenyekiti ameoa mwanangu na mwanangu mwalimu, kazi hana, nipo naye hapa hapa nyumbani, ajira hamna. Hilo rais tunamuomba atusaidie.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.